Ya kwamba kuna watu wako nyuma sana kwa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu ambao tunapoendelea wao wanajiuliza ni nini inaendelea. So naomba hivi, kuna Jumanne kanisani huwa tunakutana, na hapo ndio naweza kuuliza swali linalokusumbua, na hapo ndipo naweza kuuliza ni vipi kunaenda. Haleluya.
Amen.
Maana tunaweza enda hatua nyingi sana na wewe haujui, usije ukapotea. Haleluya.
Amen.
Yeah. Kondakta akiwa na abiria kwa matatu anawaambia kabisa ili wajue wamefika wapi. Wakifika VOK anasema VOK, kama wewe utalala utapita. Haleluya.
Amen.
So najaribu kuongea ili yule ambaye anakaa tu kanisani akijiuliza walianzia wapi akaweze kujua. Kuna ibada ziko hapo katikati ya wiki zinaendelea. Ukija utauliza swali, tutazungumza, tutafundishana. Ukitaka tu mstari mmoja kwa mmoja, ukitaka tuanze mwanzo tutaanza, bora tu ukaweze kufahamu huyu mfalme ambaye tunahubiri habari zake ni nani. Haleluya.
Amen.
Ambaye amepata tayari kusoma, tusomee 14. Tutaenda tu polepole mpaka tumalize.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Laodikia andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye Amina, shahidi aliye mwaminifu na wa kweli, mwanzo wa kuumba kwa Mungu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ni kitambulisho cha wewe kujua yule mtu ambaye habari hizi zinaongea juu yake. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo malaika wa kanisa lililoko Laodikia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapo sasa Roho wa Mungu anamwambia Yohana akiwa kisiwa cha Patmo. Haleluya.
Amen.
Akiwa mule ndani Roho wa Bwana akaambia kanisa lililoko Laodikia. Leo hii Roho wa Bwana aambia kanisa la Bombolulu ya kwamba mkaweze kusikia maneno haya, na inasema ya kwamba huyo anayetaka kunena, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yeye ni mwaminifu na amina wa mambo yote. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo msikize. Soma mstari mwingine 15.
Nayajua matendo yako, ya kuwa hu baridi wala hu moto. Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa huyo Roho akasema anajua vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Matendo yako. Wewe ambaye una matendo yako unajua wewe ni nani. Haleluya.
Amen.
Kama wewe ni mwizi unajua wewe ni mwizi. Kama wewe ni mlevi anajua. Kama wewe ni msherati unajificha kwa kanisa pia anayajua matendo hayo. Sasa anasema anajua matendo yako. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Roho anajua tabia ulizo nazo wewe. Kwa hivyo anakuonya ya kwamba sasa, kwa sababu anajua tabia ile ulio nayo wewe ambaye uko mahali hapa, ya kwamba laiti, maana ameona wewe si moto wala si baridi. Haleluya.
Amen.
Wajua umekuwa hivyo kwa nini? Kwa sababu haujaamua. Haleluya.
Amen.
Kuonekana kanisani ni muujiza, si moto si baridi. Haleluya.
Amen.
Yaani mambo yako, kuna ndugu alikuwa hapa na simuone, anaitwa Xavier. Kuna siku tulikuwa hapa kanisani, maandiko iko nasema kwamba tafadhali, ingelikuwa rahisi sana uwe baridi ama uwe moto.
Hapo hata hukumu inakuja vizuri, maana haitakuwa na uonevu. Kama ni jehanamu unaenda tu, kama ni mbinguni unaenda tu, maana wewe umejulikana kama u baridi ama u moto. Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya hayo, Roho wa Bwana amesema ya kwamba laiti uamue uwe moto ama baridi, lakini hii mambo ya kuwa fugufugu haitakikani. Haleluya.
Amen.
Soma 16.
Basi kwa sababu ya uvuguvugu, wala hu baridi wala moto, nitakutapika utoke katika kinywa changu.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu Mungu aliwatapika kitambo wakatoka katika kinywa chake. Kuna siku nilikuja nikasema hivi, ukiona mtu haji kanisani, umemuombea ukafunga kwa sababu yake ili aje kanisani, umemsihi ukimwambia ndugu njoo kanisani, haji, usilaumu. Haleluya.
Amen.
Shukuru Mungu, endelea mbele, kwa sababu huyu mtu huenda ametapikwa na Mungu na wewe bado unataka kupingana na nguvu za Mungu. Maana hapa anasema ya kwamba kama wewe utakuwa fugufugu, yeye atakutapika, hautafaa. Haleluya.
Amen.
Hata ukiwa mzuri unaimba vizuri, lakini wewe ni fugufugu, Bwana anakutapika, anakuacha. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo msingi ni kwamba wewe ambaye ni muumini, ambaye unamjua Yesu vizuri, mambo haya ya kukua fugufugu ni mbaya. Haleluya.
Amen.
Si mzuri. Kuna mtu anaweza kusema mimi kazi yangu inanizuia. Hiyo ni kweli. Haleluya.
Amen.
Kazi ni kweli, lakini kuna ile connection ambaye tunaongea ufugufugu. Wewe ukiwa umezuiwa kazini, haupatikani, na wewe umemwamini huyu Yesu Kristo, wewe umekaa moto. Haleluya.
Amen.
Yeye anakujua hata kutapika. Haleluya.
Amen.
Hata mchungaji akishikwa tu na hasira kusema ya kwamba hakuoni, lakini wewe ni moto, hata kutapika. Haleluya.
Amen.
Nataka kusema hivi, mpendwa ambaye uko mahali hapa, ni wakati uwe moto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sitaki uwe baridi, maana ukiwa baridi wewe hautakuwa umeshikana na hii laini ya Yesu. Haleluya.
Amen.
Heri uwe moto, maana wewe utakuwa pamoja naye. Yeye maneno atasema, utasikia na utafanya. Haleluya.
Amen.
Uache kuwa fugufugu, ukaweze kuwa moto. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
17 na 18.
Kwa kuwa wasema, mimi ni tajiri, nimejitajirisha, wala sina haja ya kitu, nawe hujui ya kuwa wewe u mnyonge na mwenye mashaka na maskini na kipofu na uchi. Nakupa shauri ununue kwangu dhahabu iliyosafishwa kwa moto, upate kuwa tajiri, na mavazi meupe upate kuvaa, aibu ya uchi wako isionekane, na dawa ya macho ya kujipaka macho yako upate kuona.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa hapa anaongea kwa watu waliotajirika. Haleluya.
Amen.
Unajua kuna watu wanaona kwenda kanisani ni kumaliza muda. Kama mfanyabiashara anaona nikienda kanisani nitapata hasara, sitauza. Haleluya.
Amen.
Lakini kuna siri Yesu anayo, ni kwamba yule ambaye anayefanya biashara, yule tajiri unayemjua, yeye ni maskini wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni maskini wa mwisho, maana kuna utajiri ambao unatazamiwa sasa, ya kwamba mtu yule anayemjua Yesu Kristo, yule mtu anayemwamini Yesu Kristo, huyo ni tajiri wa vyote. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hata kama umekunywa rangi ukija, lakini wewe jua ni tajiri wa namna gani? Angalia hapa, Roho huyo anaambia lile kanisa ya kwamba ungejua, njoo kwangu sasa ukaweze kununua dhahabu ambayo iliyosafishwa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Iliyosafishwa, maana damu yake ilisafisha hiyo dhahabu ikang'ara. Kwa hivyo njoo kwake ukaweze kununua hiyo dhahabu, wewe ambaye unayeona ya kwamba wewe ni tajiri. Haleluya.
Amen.
Si tajiri. Kwa hivyo ukija kwake ndio utakuwa tajiri. Ukija kwake utakuwa na dhahabu ambayo imesafishwa tayari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wamelinganisha dhamana ya dhahabu na ile nguvu za Mungu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo anasema ya kwamba ni heri uje ununue. Ukiwa na hiyo dhahabu, basi wewe ndiye tajiri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo yule ambaye anasikiza neno la Bwana na kuliamini na kukaa ndani yake, huyo ndiyo tajiri peke yake. Biblia haitambui hawa matajiri wa magari, haitambui wale matajiri wanaruka kwa ndege, bali yule ambaye anajua hili neno. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tukaweze kuinunua. Tutanunua vipi? Haleluya.
Amen.
Yesu Kristo aliweza kununua na akatupatia, so ni sisi ambao tumeiacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaposikiza sauti ya neno lake linakusongesha karibu na hiyo dhahabu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Imesafishwa, iko tayari. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa sijui wewe unapenda kukaa katika nyumba ya namna gani? Maana tunaambiwa ya kwamba katika maandiko ya kwamba mbinguni kwa Baba kumeundwa kukapambwa na dhahabu zote ziko kule, kunapendeza. Tajiri wa dunia hii amejaribu kuchukua dhahabu akapamba nayo nyumba yake kuirembesha, lakini kuna ile mapambo ambayo yako mbinguni zaidi ya hii. Haleluya. Kwa hivyo wewe umwaminie Yesu Kristo, wewe ndiwe tajiri.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini lazima uwe moto, lazima uwe moto. Somee 19.
Wote niwapendao mimi nawakemea na kuwarudi, basi uwe na bidii ukatubu.
Haleluya. Kwa nini anaongea hivyo? Watu tumebadilika tukaacha njia yake. Tumeona uzito mpaka tumebandika maneno ambayo si yetu. Najua kuna wengine tunawajua na tuna ufahamu wa kutosha ya kwamba mpendwa anapoanguka kutoka kwa huduma akirudi nyuma atakuwa tuna sababu moja ama mbili. Haleluya.
Amen.
Fulani alinikwaza, aliongea vibaya sana, nikaona niwache kanisa nikae nyumbani. Haleluya.
Amen.
Si huyu amekukwaza, umeanguka. Mungu amekutapika, maana wewe haujakuwa moto ama baridi, uko fukufuku. Waja kanisani watoka, waja kanisani watoka, wakuja ushirika watoka. Haleluya.
Amen.
Hujulikani. Waingia kwa maombi unatoka bila sababu yoyote. Wewe ujue ni fukufuku, na hiyo Bwana hakuoni. Haleluya.
Amen.
Ni kama mtu aliyekimbia mbio, wanasema ni raundi 24.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Huyu mtu akimbie raundi 23, huyo mtu ameshinda? Hakuna. Sasa ndio watu wanajisumbua kuja kanisani na hawamalizi hizo mbio. Wewe hata ukiwa uko mbele, wewe ndio unaongoza, uko mbele kabisa, unakimbia, watu wamekufuata nyuma, lakini haukumaliza zile mbio, hufai. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haufai. Haufai. Ulikuwa unaongoza lakini ukatoka tu. Haufai. Yule atakayetajwa namba 1 ni yule mwenye amekimbia mbio zote akazimaliza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo nakusihi mpendwa ambao uko kanisani, ya kwamba hizi mbio tunakimbia, hakikisha uko sawa. Wacha kutoka kwa laini ya mbio. Wacha kutoroka majaribu. Kuna watu wanatoroka majaribu. Hati walinisema vibaya. Sasa unatoroka kanisani unaenda. Ulisemwa vibaya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hapa tunaambiwa ya kwamba yeye anataka watu wenye wako moto, ili yeye akaweze kufurahi pamoja nao na atawatenda mambo mazuri, maana yeye anajua ya kwamba yeye ndiye amewapamba na ile dhahabu ambayo nazungumza juu yake. Haleluya.
Amen.
Hawezi iona hiyo, kwa sababu wewe ni baridi ama wewe ni fugufugu. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tusomee 20 na 21. Maliza zote.
Tazama, nasimama mlangoni nabisha. Mtu akisikia sauti yangu na kuufungua mlango, nitaingia kwake, nami nitakula pamoja naye na yeye pamoja nami. Yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti chake cha enzi. Yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa huyo Roho bado anazungumza na hilo kanisa. Anasema ya kwamba Yesu huyo ambaye wewe unajua ya kwamba aliteswa kwa ajili yako, sasa yuko mlangoni anagonga. Haleluya.
Amen.
Yuko mlangoni, na yeyote yule ambaye atakubali kufungua mlango aingie Yesu, basi yeye atakaa na yeye. Na anasema ya kwamba jinsi yeye alivyoshinda hiyo vita vya dunia hii na akawa mshindi, akaenda akakaa pamoja na Baba yake, vivyo hivyo na wewe ambaye utashinda hizi vita utakaa pamoja na yeye, upumzike. Haleluya.
Amen.
Mambo ya kulipa rent itaisha. Mambo ya kujua watoto watakula nini itaisha. Mambo ya kujua ya kwamba leo ni siku gani, nitaenda wapi, nitaenda town, hakuna. Maana hapo ni kumwabudu yeye aliyemuumba peke yake. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo tofauti sana ya mambo ya dunia na ya mbinguni. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo ni nani ako tayari kufungua mlango? Maana yeye anasema ya kwamba ako mlangoni anabisha. Ndani ya moyo wako unasikia vipi? Yesu akanabisha, ni ufungue mlango. Haleluya.
Amen.
Aingie akae pamoja na wewe. Na anasema hivi, yeye ashindaye nitampa kuketi pamoja nami katika kiti changu cha enzi, kama mimi nilivyoshinda nikaketi pamoja na Baba yangu katika kiti cha enzi, kiti chake cha enzi. Haleluya. Kiti cha enzi ni mahali ambapo pamepambwa kwa ajili yako.
Amen.
Kuna nafasi yako wewe unayefungua mlango, ya kwamba Bwana akikaa na wewe anakuahidi mambo mazuri. Haleluya.
Amen.
Utashinda majaribu, utashinda vita vya dunia hii. Haleluya.
Amen.
Utakuwa mshindi ukiwa pamoja na Yesu. Haleluya.
Amen.
Kwa